Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kwa jina naitwa Amon Julius Hakanigwa, mwenyeji wa Kigoma.
Mwenyeji wa Kigoma.
Ya.
Utawasalimia kwa lugha yenu hapa mwishoni. Tuongelee kuhusiana na makundi. Tumeona CAF wametoa makundi tayari, shirikisho pamoja na klabu bingwa. Kwa makundi the way unavyoyaona, una kipi cha kuchambua tukianzia kundi la Simba ambapo yupo Simba hapa tunaona yuko na Vipers, yuko pale na Horoya, lakini pia yuko na klabu pale ambayo inaitwa Casablanca, Raja Casablanca. Kwa kundi hilo tu, wewe binafsi unalionaje?
Kwanza mimi kama shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, mnyama mtoto wa Msimbazi. Kwanza katika makundi yale yalivyotoka, kwa kimtizamo kwangu mimi kisoka, naona bado ni kundi ambalo ni gumu, lakini ugumu wake ule ninaona kwamba ndio unaoendelea kuipa thamani Simba ya kuonesha kwamba ni klabu kubwa Afrika. Kwa sababu ukiangalia katika timu ambazo tumepangiwa sasa hivi, yani ukiangalia kama Raja au Horoya hatujawahi kupata kucheza nao kwenye makundi. Ila ukizungumzia kwenye timu kama hiyo Vipers tulisha kukutana, lakini sio katika makundi ya klabu bingwa. Kwa hiyo ni moja ya timu ambazo ni ngumu, lakini sisi tunachokiamini kama wana Msimbazi huwaga tunasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Kuelekea tetesi za usajili, tumeona Simba wanataka waweke Saido pale aweke saini ili mambo yaende shwari, lakini pia tunasikia tetesi inasemekana kwamba kuna wachezaji wamegoma kusaini, akiwa Inonga mkataba wake ambao unaisha, lakini pia tunasikia Chama naye anatikisa kibiriti. Taarifa hizo kama shabiki wa Simba unazipokeaje?
Kwanza nazipokea kwa kicheko. Ni mmoja kati ya watu au mashabiki wa Simba ambao sizichukuliagi kama tetesi sehemu ya maisha. Kwa sababu kama ukifuatilia tetesi, ni kweli tetesi huwaga zipo. Lakini mimi ambacho huwaga nachokipenda sana sana kwenye mpira, huwa napenda yani ile official statement kutoka kwa klabu au kutoka kwa mchezaji mwenyewe husika. Kwa sababu ukizungumzia swala la tetesi kwenye usajili wa dirisha kubwa, kwa nasema Manzoki huyu hapa ashamwaga wino, Manzoki tayari anakuja, Manzoki tayari anasema kwamba akija, lakini hizo zote zilikuwa tetesi, ila mwisho wa siku mbichi ikaonekana mbichi na mbivu ikaonekana mbivu. Kwa hiyo kwenye swala la utetesi hizo huwaga nakubali tetesi, lakini huwaga sipendagi sana kuzizungumzia. Ila kwenye upande wa tetesi ninazozungumzia kuhusiana na swala la Saidi Ntibazonkiza, ni bonge la mchezaji. Mimi yule jamaa namheshimu kulingana na profile yake alionayo, ni mchezaji mzuri mwenye ubunifu, ila yupo katika timu ambayo ukweli hata kama akifanya vitu vilivyo vikubwa, wale anaofanyia vitu vikubwa uwezo wa kuvitekeleza unakuwa mgumu. Kama atashuka Msimbazi itakuwa ni bonge la mchezaji. Hata Chama pale atakapokuwa labda ana itilafu kidogo, labda na kadi za njano au ni mdhaifu kiafya, akiingia pale Ntibazonkiza anafanya kitu kizuri, ni mbunifu. Yaani ukweli ni mbunifu. Hata Yanga wenyewe alimkosa si kwa sababu alikuwa mchezaji mbaya, ila kwa sababu ya ubahili wao na kukosa pesa. Kwanza hao mashabiki uchwala, nataka wewe kama mwandishi wa habari unapokutana nao wapuuze. Tunakumbuka lililotokea kati ya Yanga na Al Hilal ya nchini wapi, Sudani, si ndivyo? Kabla hujakutana nayo, waandishi wengi wa habari walikuwa wanaipa asilimia kubwa timu ya Yanga kuweza kufanya vizuri katika uwanja wao wa nyumbani, hasa wakitoa sababu kama hizo hizo ambazo zinakuja kujitokeza tena kwa sasa hivi kwenye swala la makundi. Moja, walisema wachezaji wengi wanamfahamu Ibenge, wanajua mbinu zao. Wengine wakasema kwamba wachezaji wengi wa Kikongo yani wanamjua sana yule nani, wanamjua sana Ibenge. Lakini mimi kwa fikra zangu hata wakati ule nilikuwa nasema kwamba ukiangalia Al Hilal, ukiangalia na Yanga, zote nilikuwa nazipa 50-50. Lakini nilipokuja kwenye swala la home advantage nikawa wanacheza hapo kwa Mkapa, nilichokiondoa niliondoa asilimia hii moja, Yanga nikawapa asilimia 51, Wale Al Hilal nikawapa 49 kwa sababu wako wapi? Ugenini. Lakini ulichezeka mpira uliona ambaye kwa mwenyeji anatamani mpira uishe. Sevu zilifanyika za maana, na wakati ule msifu sana Diarra kwa sababu wangepigwa zaidi ya goli mbili. Zilikuwa goli tatu kabisa clear. Lakini Diarra akafanya yake, mambo akaisha 1-1. Na walivyoenda ugenini, ilo goli yenyewe sio la miujiza. Yaani inafika dakika ya 3 ya 4 tunawaambia goli tayari hatukuliona. Sasa sijui hilo goli au Al Hilal walilinunua au lilifungwaje fungwaje. Maana yani inakuja kuonesha tayari amekwisha kufunga. Na hizo ndio sababu kubwa zinazowafanya mashabiki wengi kuumia na matokeo, hasa inapotokea timu yao kutokufanya vizuri, kwa sababu huwa wanapenda sana kuzungumza kitu ambacho mbeleni kina matokeo tofauti na yale waliyoyafikiria. Kwa kundi la Yanga kiukweli ni timu ni kundi gumu kulingana na wapinzani wanaokutana nao. Ukimwangalia Mazembe, ukimwangalia Ali Bonako yule umeona, na ile Real Monastir, yani ni timu ambayo ukiziangalia kwenye madaraja ya Yanga ni kama vinataka kama kushabiliana fulani hivi, japo papa wao ni mkubwa ambaye ni TP Mazembe, ambayo naye bado sio mpinzani ambao wa kumbeza. Ni timu ambayo imefanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa kuliko timu zote zilizopanga nazo kwenye kundi lao. Kwa hiyo ni kundi gumu, sio kundi jepesi kama wao wanavyofikiria. Kwa hiyo ukikutana nao, mimi ushauri wangu wa kuwafikishia kama wapenzi na mashabiki na wanachama wa Yanga, waambie wasianze kuchukulia mashindano haya kama vile mchekea wanavyozunguka na kupitia kwenye madirisha kucheza kwenye ligi kuu ya NBC, wakafikiria kwamba ndio sasa na mashindano yale ya kimataifa. Kwa hiyo wapambane, wajiandae vizuri kisaikolojia, na wanapoenda kupambana wapambane kweli wakijua kwamba wao kama wao wanabeba bendera ya Tanzania.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.